Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhifadhi na ujinga, amemuhifadhi na mambo machafu. Bali si hivyo tu, fashabba ala al-akhlaqi al-hamidati wal af'ali sayyidati. Sallu ala Muhammad. Ni mtume ambaye maisha yake yote aliishi juu ya tabia njema, na ndiyo kauli mbiu yetu ya hadhara hii, si ndio Sheikh Amr? Kwa nini tabia njema? Kwa sababu ad-dinul khulq, dini yote unayoiona ni tabia, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimetumwa ili kukamilisha tabia njema. Na Qur'ani nayo inathibitisha juu ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba'da al-isti'adati wal basmala, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sadaqallahu al-azim. Mtume Muhammad ambaye tumemkusanyikia leo, Qur'ani yenyewe inakiri juu ya tabia njema, na baada ya kupata certificate hiyo maalum kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupewa tu nafasi ya kuigwa, lakini baada ya kuthibiti juu ya tabia yake njema. Na mwanadamu anasifika kwa tabia njema, sio kwa umbile lake, sio kwa mali zake. Inawezekana ukawa tajiri au abimu, lakini ukikosa tabia njema, maana yake sawasawa kalbahari bighairi samak, am kama shajari bighairi thamar, maana yake inakuwa hauna maana. Utawaambia nini watu ikiwa tabia njema kwako imekosekana? Na katika miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Kana asdaqa nnasi hadithan, alikuwa ni mkweli mno wa watu katika mazungumzo. Tena imekuja biismi tafdhil, asdaqa ala wazni af'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja hivyo, wa akrama nnasi khuluqan wa ahsanahum adaban wa afdalahum muru'atan wa akmalahum wa akmala nnasi khuluqan wa akmala nnasi sabran wa akmala nnasi kait wa kait. Mwisho kule wakasema wa akmala nnasi tawadu'an.
Mimi nidokoe katika sehemu ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika upande wa tawadhu. Kabla an natahaddatha an at-tawadhu'i fa'alayna an na'rifa ma huwa at-tawadhu. Kabla hatujajua tawadhu, tawadhu ni nini Kiswahili? Ni unyenyekevu. Kabla hatujaenda kuzungumzia unyenyekevu, kwanza tujue taarifu ya unyenyekevu. Wakasema wanazuoni, at-tawadhu an tara jamia an-nasi aula minka, kuona watu wote hawa ni bora kuliko wewe. Na kinyume cha tawadhu ni kibri. Na taarifu ya kibri ni nini? An tara nafsaka aula min akhar, ni kuiona nafsi yako ni bora kuliko mtu mwingine. Kule tunasema nini? An tara jamia nasi aula mink. Kibri ni an tara nafsaka aula min akhar, ndio iliyomfonza shetani laanatullah, kwa sababu ya kibri alikosa unyenyekevu. Kwa sababu gani alikosa unyenyekevu? Kwa sababu aliiona nafsi yake ni bora kuliko Adam. Le, kwa sababu yeye khuliqa min nar wa Adam khuliqa min tin, yeye fastakbara wa kana min alkafirin. Unyenyekevu. An Anas radhiyallahu anhu anasema, laqad khadamtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 sinin wama qala li uffin qat wala li shay'in sana'tuhu lima sana'tahu wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, muttafaqun alayhi. Anas radhiyallahu anhu alikuwa ni msaidizi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msaidizi ambaye anaudhihirishia umma juu ya tabia, juu ya unyenyekevu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, hakika nimemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam takriban miaka 10 na hajakataa kwa kuniambia hata kwa kitu ambacho nimekifanya au kwa kitu ambacho nimekiacha. Leo wangapi tunaishi na wasaidizi, lakini imekuwa kama tunaishi na watumwa. Bali nisiende mbali, tunaona wale wasaidizi wetu kama wanyama, hatuwapi muda wa kupumzika kwa sababu tu wewe ni bosi. Sawa, Mungu ndivyo alivyopanga, lakini yeye hakupenda kuwa mtumwa wako kukutumikia. Ni kwa sababu ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unyenyekevu. Tukizungumzia swala la unyenyekevu, hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi mausufu, namzungumzia na msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa tawadhu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia alikuwa hata akipita njiani akiwaona watoto wadogo anaanza kuwasalimia. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ambaye anaweza leo akamwona mtoto akamwanza kwa salamu? Bali asipokusalimia ndio utamuona hana adabu. Lakini fa'ili nasa bifi'li, hajakusalimia msalimie wewe, utamkumbusha. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaishi. Leo unyenyekevu tunaenda mpaka kwa watoto, kwa wazazi wao. Leo watoto wengi wamekosa unyenyekevu kwa wazazi wao, wamekosa unyenyekevu kwa wakubwa wao. Leo Mtoto wa kiume anamdharau mama yake kwa sababu tu ya jinsia yake, kwa sababu baba anamuogopa. Lakini niwaambie wanafunzi wenzangu, tunapotea. Mtu ambaye anayetakiwa kufanyiwa wema wa mwisho hapa duniani katika wazazi ni mama. Ni mama. Wenyewe wanasema nani kama mama? Kumbuka mama yako kipindi ambacho kakuweka tumboni miezi 9, anahangaika na wewe, kakuzaa kwa salama na amani, akakusomesha, umefika mbali. Leo unaitwa Profesa Ahmad au unaitwa Profesa Amr, alafu nakuta mtu mama yake anamsahau. Inna lillahi, tunafeli kwa sababu tumekosa maadili, kwa sababu tumekosa akhlaq. Na akhlaqi za watoto zianze kwa wazazi. Wazazi pia tunachangia kuharibu watoto. Uongo kweli? Leo mtoto anakuomba, anarudi saa 8 za usiku, humuulizi, anagonga po, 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 po. Baada umuulize alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, alikuwa na nani. Ndio kwanza utasikia, karibu baba, chakula chako kiko chini ya meza hapo. Huyo. Lakini kunyooka kwa kivuli inategemea kunyooka kwa mti. Kama mti umepinda, usitegemee kivuli cha mti huo kitanyooka. Leo unawaambia watoto waende madrasa, alafu anapata habari mama yake kaenda kwenye kitchen party huko kitchen, uko bize na tamthilia za Kituruki, kina sijui Fitri sijui kina nani Seiran, wenyewe wanajua kubwa. Lakini yote kwa sababu ni sisi wenyewe tumeghafilika. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema siku zote adui wa mtu ni mtu mwenyewe, na tunasema adui ya utovu wa adabu wa mwanao ni wewe mwenyewe mzazi. Lakini asafi shadidi, leo watoto wanawapanda vichwa wazazi wao, lakini kwa sababu pia hatukuipa thamani ya ilmu hii ya dini ambayo inamfundisha kijana wako awe na adabu vipi mbele yako. Leo ilmu ya dini ambayo anashughulika nayo kaka yangu inafanywa ilmu ya khiari, mtakubaliana leo, kwa sababu watoto wakifika level fulani, ima ya umri ama ya kimasomo sekula, anakatishwa masomo. Kweli si kweli? Mtoto akishamaliza la saba, yeye tena masuala ya kuhimizwa kwenda madrasa, basi yeye kashakuwa. Tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Unamuona akashakuwa, hafai tena kuambiwa. Tutakuja kuulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mtu ataulizwa juu ya kile ambacho amekichunga.
Usichukue muda sana, japokuwa nilikuwa na hamu ya kuzungumza mengi kwa furaha niliyokuwa nayo. Pia niwapongeze wale ambao walioandaa lile gwaride la mchana, ilikuwa jioni tena. Sheikh Salim naniangalia, umekulikosa gwaride na utamu ndio ulikuwa pale. Mimi na mwenyekiti wa CCM tulilifaidi. Vijana wa mjini wanasema mwanzo mwenda, mwanzo mwisho. Lakini nilichotaka kukisema Sheikh Amr, kwanza lile gwaride la ista'id istareh, wewe mwenyewe unajua mimi nanikumbusha wapi, haina haja ya kusema, wewe mwenyewe unajua linanikumbusha wapi. Lakini lile gwaride pia ni aina ya unyenyekevu, ndio ambalo nililiona pale, kwa sababu ni ista'id istareh. Baada tu ya amri inakuja fi'li, ni unyenyekevu. Tukitaka kufaulu tuwe na unyenyekevu, kuanzia kwa wakubwa zetu, kwa wadogo zetu, kwa wazazi wetu na pia viongozi wetu. Pia niwape hongera wale ambao waliopita katika uchaguzi wa serikali za mtaa, tunawaombea dua, na sisi kama wafuasi wake au wafuasi wao tuna wajibu wa kuwatii, na kuwatii viongozi wetu ni swala la amri ambayo ameliamrisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum. Viongozi tuwatii. Amri inakuja. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, idha sami'ta Allah yaqul ya ayyuhalladhina amanu fa'ariha sam'ak fa innahu khairun ya'muru bihi wa imma sharrun yanha anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza maneno yake kwa kuwaita waumini kwa nafasi yao ya waumini, ya ayyuhalladhina amanu, Ibn Mas'ud anakuambia fa'aiha sam'ak, lipe usikivu sikio lako, kwa sababu huenda kuna kheri anataka kuiamrisha au kuna shari anataka kuikataza. Idhan akhiran, tuombee dua sana viongozi wetu wa Haitebo kwa nafasi zenu. Pia nimwombee sana dua kaka yangu Amr kwa kazi kubwa hii. Kama hapa ndo mwanzo, maana yake tuna sura ya miaka ijayo itakuwa zaidi ya hapa. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.